Nimetoka kijiweni nakuja nyumbani nije niwasalimie nyumbani. Nimekuja nimefika njiani hapo nikaanguka. Nikaanguka pale pale nikaparalyze. Mimi ndio kijana wa kwanza, wa pili ndio huyo ambaye sasa ameshaoa, na wengine na wadogo zangu wanasoma, wananitegemea mimi. Japokuwa niko kitandani, mimi ndo nategemea. Hitaji langu ningeomba kwa sasa nini Watanzania wote wananisikiliza na rais ananisikiliza, namuomba rais wangu Mama Samia Suluhu Hassan aweze kunisaidia. Niweze kuona hospitali kubwa na Watanzania pia wenye uwezo. Niweze kuona hospitali kubwa. Cha msingi ninachomwomba Mungu sana anisaidie. Natamani kutembea. Natamani nitembee kama wengine.
Baada ya Ayo TV na Millard Ayo kukusogezea taarifa za kijana Mathayo Dalema, mkazi wa Hanang Manyara, kufunga ndoa na mkewe Naomi Josefu, ndoa ambayo ilikuwa gumzo mkoani humo kutokana na hali ya ulemavu aliyokuwa nayo bwana harusi. Sasa Ayo TV inakuletea taarifa za kijana Paulo Dalema ambaye ni kaka wa kijana Mathayo. Paulo ni kijana mwenye umri wa miaka 34. Licha ya kuzaliwa na ulemavu kama kaka yake, lakini anasema alikuwa na uwezo wa kutembea. Ila baada ya kufika mwaka 2015 akiwa katika matembezi, bahati mbaya alijikwaa na kuanguka, na hapo ndipo ukawa mwisho wa safari yake ya kutembea. Mwili wake ulipata kupooza na mpaka sasa ni zaidi ya miaka yupo kitandani. Hawezi kufanya chochote, iwe mchana, usiku, asubuhi. Makazi yake ni kitandani pekee. Anasema alibahatika kwenda katika baadhi ya hospitali katika mkoa wa Manyara, na hii ni baada ya kuuza eneo la shamba, lakini fedha hazikutosha na hatimaye akarudi nyumbani. Lakini anasema licha ya kuwa na ulemavu aliokuwa nao, katika familia yake yeye ndiye baba na yeye ndiye mama. Mpaka sasa anahudumia wadogo zake, hivyo yeye ndiye kichwa cha familia licha ya kuwa muda wote anashinda kitandani. Anasema familia hiyo huendeshwa kwa msaada na marafiki, ambapo yeye huwasiliana nao na kumsaidia chochote kitu ili kuweza kuiendesha familia yake ambayo ni wadogo zake. Paulo anaomba Watanzania, anaiomba serikali kuweza kumsaidia yeye kupata matibabu kwa sababu hana uwezo wa kifedha. Anahitaji kupata matibabu. Anaamini kwamba safari yake ya kutembea kama binadamu wengine inaweza kutimia baada ya kupata matibabu. Lakini pia Paulo anahitaji kupatiwa kitimwendo kwa ajili ya kujongea sehemu moja kwenda sehemu nyingine, ikiwemo kanisani. Na hii ni ripoti ya Ayo TV na Millard Ayo kutoka Manyara, na mimi ni Charles.
Kwa majina yangu naitwa Paulo Gidamoko, na hali yangu nilivyo, mimi ni mlemavu, nimeparalyze toka 2015 tarehe 28 siku ya Alhamisi nakumbuka, asubuhi 2015 ndio nimeparalyze majira asubuhi. Nimeanguka, nimetoka zangu jioni asubuhi. Yaani naeleza story yangu jinsi nilivyoanza kuparalyze. Nilitoka kijiweni asubuhi, natembea kabisa.
Ulikuwa unatembea mwenyewe? Haukuwa na hali ya ulemavu au?
Ulemavu ulikuwa nao, lakini uwezo wa kutembea kidogo nao.
Ndio.
Kwa natembea. Nimetoka kijiweni nakuja nyumbani nije niwasalimie nyumbani. Nimekuja nimefika njiani hapo nikaanguka. Nikaanguka pale pale nikaparalyze. Mwili wote ukafa ganzi. Mwili wote kabisa ukafa ganzi pale pale. Nikaparalyze. Bahati nzuri ilikuwepo kuna mtu alikuwa karibu. Akawa ameniona nilivyoanguka, akamuuliza mtoto wake, mbona kuna mtu tulimuona amekuja amekaribia, yuko wapi? Mtoto ndo akamueleza mama yake kwamba mbona yule pale yuko chini amelala chini. Ndo akaja akaniokota, akaniamsha, akaninyanyua, sijiwezi kabisa hata kuamka tena.
Pale pale sasa kwa mwili wote umekufa ganzi kabisa. Siwezi hata kuamka.
Una muda gani sasa upo kitandani?
Na miaka toka 2015 mpaka sasa hivi miaka 6 sasa. Miaka 6 7 na
Pengine una uwezo wa kuamka na kukaa mwenyewe?
siwezi kuamka mwenyewe. Yaani siwezi kuamka nguvu, yaani sina nguvu kabisa, nimekakamaa. Na
Na una umri gani sasa hivi wewe?
35 toka sema na nimezaliwa 87. Sina 35 sasa hivi.
Wala hukuwahi kubahatika kuwa na familia?
Hapana, sijabahatika kuwa na familia.
Na kinachokusumbua sasa hivi hasa ni nini?
Ni paralyze mwili sasa, mwili umeparalyze, nikosa nguvu. Nimejaribu kwenda hospitalini, nilivyotoka Tanzania nimejaribu kwenda hospitalini mpaka Haydom. Nimepimwa, walifikiri labda ni kichwa, labda huenda kuna mshipa labda umepasuka labda. Wanipeleka hospitalini, nimeenda hospitalini, nimeuza shamba langu eka moja, nikaenda hospitalini Haydom, nikapimwa, wakanipima kichwa, wakaniambia fanya mazoezi, nikaendelea kufanya mazoezi wiki nani mwaka nani mwezi mzima, nimebaki Haydom, nikiwa nafanya mazoezi 2016 hiyo. Nikafanya mazoezi pale karibu, nimechukua chumba pale nje ya hospitali, nikawa nafanya mazoezi pale, nikawa kila siku asubuhi na ripoti hospitalini nafanya mazoezi kila siku mwezi mzima. Baadaye nikaishiwa na hela, nikabidi nirudi nyumbani. Sasa uwezo wangu ndio huo ni mdogo.
Hospitali alikwambia nini ambacho kinahitajika?
Mimi aliniambia tu endelea kufanya, waliniambia endelea kufanya mazoezi.
Na sasa wewe hitaji lako ni nini kwa sasa?
Hitaji langu ningeomba kwa sasa nini, Watanzania wote wananisikiliza na rais ananisikiliza, namuomba rais wangu Mama Samia Suluhu Hassan aweze kunisaidia niweze kuona hospitali kubwa, na Watanzania pia wenye uwezo niweze kuona hospitali kubwa. Cha msingi ninachoomba Mungu sana anisaidie. Natamani kutembea, natamani nitembee kama wengine, niweze kuamka na mimi nitembee kama wengine. Kila siku nalala kitandani na sina uwezo hata kuamka, sina pesa ya kwenda hospitali kubwa.
Hapa nyumbani unaishi na nani?
Naishi na wadogo zangu, mimi ni yatima, naishi na mama yangu na wadogo zangu. Mimi ndio kijana mkubwa nyumbani, mimi ndio kijana wa kwanza, wa pili ndio huyo ambaye sasa ameshaoa, na wengine na wadogo zangu wanasoma, wananitegemea mimi, japokuwa niko kitandani, mimi ndo nategemewa.
Wanakutegemea na upo kitandani, wanakutegemeaje wewe?
Na niko kitandani hapa nategemea kwa matumizi madogo madogo, matumizi madogo madogo madogo, mahitaji, watoto wanasoma, mambo ya chakula labda. Asilimia kubwa familia wananitegemea mimi. Mimi ndo ninafanya karibu kila kitu.
Unawezaje kuhudumia familia ili hali upo kitandani?
Nahangaika naongea na marafiki tu, mojawapo huyu hapa yuko karibu hapa, na huwa nimemwomba wananisaidia, na baadhi na wengine marafiki, huwa naongea na marafiki kama na mapungufu madogo madogo, na nampigia simu rafiki namuelekeza kama nahitaji moja wapo. Bahati nzuri watu wa Balanga ndo wananisaidia sana, mahitaji madogo madogo wananisaidia sana, watu wana umoja wananisaidia sana mahitaji madogo madogo wananisaidia.
Kwa hiyo licha ya hali ulionayo pia unaihudumia familia yako.
Nahudumia familia
Na wanaosoma ni wangapi?
wawili, mmoja si anaanza chuo mwaka wa kwanza, mwingine iko kidato nani iko darasa la sita, iko darasa la sita sasa hivi. Balanga
Na kwa hali yako hapo ulionayo, ni nani ambaye wewe anakuhudumia hapa nyumbani?
marafiki tu, moja wapo huyu hapa niko naye yuko karibu hapa. Hata jana nisumbuliwa, nilienda hospitalini, nilimwomba anilipie hela ya pikipiki, na wengine pia kuna wengine niliwaomba hela ya hospitali, estomi iko hapa kijiweni, nilimwomba hela hospitali alinisaidia. Kuna hela nilikuwa nadai hospitalini alinisaidia. Kwani kwa ujumla ni marafiki tu wananisaidia.
Hakuna labda kuna chanzo chochote cha mapato ambacho kinawaingizia pesa kama familia?
Hamna, sina chanzo chochote ya kipato, hamna, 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 hakuna chanzo yote, na hakuna biashara yote nafanya, hakuna. Walionipima walionipima kichwa, Wakachukua vipimo vya kichwa. Baada ya hapo wakaniambia endelea kufanya mazoezi. Wakaniambia endelea kufanya mazoezi. Sasa hela kidogo ikakatika, hela ilikuwa ni kidogo, ni milioni 1 hiyo hiyo. Hela ikakatika, hela niliona hela imeisha. Sasa sina sehemu pa kuchukulia, sina nani chanzo cha kipato, na ni heka hiyo moja ninauza, nikabidi nirudi nyumbani. Ningeomba kwanza Tanzania waweze kunisaidia. Mimi kama mimi ni Paulo na nalea wadogo zangu, kuna wadogo zangu wawili wanasoma. Mmoja kama nilivyosema ndio mwaka wa kwanza anaanza chuo. Sasa hivi ndio yuko njiani, niliongea naye asubuhi anaelekea shuleni, anaenda Mbeya. Mwaka wake wa kwanza anaanza chuo. Mwingine kwa darasa la 6 sasa hivi. Kwa naomba msaada kwa Watanzania wote waweze kunisaidia niweze kuwalea na wadogo zangu pia, na mimi pia waweze kunisaidia hata kutokana na hali yangu niweze kwenda hospitalini. Naomba msaada kama nilivyosema kwa rais.
Namba ya msaada.
Naomba msaada kwenye nani Voda ni 07 53 17 93 60.
Nirudie.
07 53 17 93 60.
Na mtu akituma pesa jina linakuja nani?
Jina litakuja Paulo Silota.
Ndio.
Kuna NMB 70 81 00 44 94 4 mwisho. 70 81 00 44 94 4 mwisho.
Jina.
Jina litakuja Maria Kidamoko. Maria Kidamoko.
Ni NMB eh? Waambie kabisa.
NMB.
Okay.
NMB.
Mimi kwa majina naitwa Isaki Hawaki, mkazi wa Balangdalalu, kijiji cha Balangdalalu, kata Balangdalalu. Familia ya mzee Gidamuk ambaye ndo baba yao na kina Paulo, huyu sasa tunazungumza naye hapa. Huyu kipindi hicho alivyopata hii tatizo la kudondoka na kuparalyze, alivyopelekwa hospitali, ni kweli waliuza shamba ekari moja, wakaenda kwenye matibabu, na kwa wakati ule alivyofanyiwa vipimo hakuna alichoambiwa zaidi ya kuambiwa afanye mazoezi, lakini katika ule muda ambao walipewa kufanya mazoezi, pesa iliisha kabla muda ule haujafika. Kwa hiyo kwa sababu ya uchumi duni alilazimika kurudi nyumbani kwa sababu ya kutokuwa na uwezo wa kuendelea kubaki pale. Kwa hiyo ndio amerudi nyumbani, na huyu hapa alipo, mimi ni baba sawa mlezi na walea kwa maeneo sio yote, lakini hata kile ambacho nitakifanya huyu ndo ananiongoza. Yuko hapa kitandani, lakini anaongoza kila kitu, ndo kiongozi. Tukiona tunakwama mahali tunakuja kwake, tunakwama hapa, tunashauriana, tunasonga mbele. Wana shamba kidogo hapa, ndio hiyo sasa inawasaidia kwa matumizi madogo madogo. Tunaigawa sehemu tunalima kwa ajili ya chakula, sehemu wanakodisha kwa mahitaji, kupata mahitaji madogo madogo. Na sasa hivi hapa alipo ana tatizo fulani limemtokezea tena lingine, ana tatizo nani, mkojo huwa unakataa, njia ile inafunga, unakuta siku nyingine njia inafunga, mkojo hautoki. Ili mkojo utoke lazima tumchukue hapa tumpeleke hospitali. Kama juzi, kama siku tatu sasa ilifunga hivyo, akanipigia baba mdogo, bwana hali mbaya na nini, imekataa tena. Nikatuma boda, kapeleka hospitali, kaingiziwa pipe, mkojo katoka. Na ule pipe na kichapi wekewa na inakaa naye siku mbili, wakati mwingine mpaka siku tatu. Kashuju akaja naye nyumbani, tukamrudisha nyumbani. Kapumzika. Jana ikaonekana njia imenyoka. Kanipigia mama mdogo, ile njia imenyoka sasa tukatoe. Katuma tena boda, kachukuliwa, karudishwa hospitali, kaondolewa, karudishwa nyumbani. Kwa hiyo pale anapokwama ananita. Na hii nyumba mnayoiona hapa tunaishi, aliko anakoishi saa hizi, hii amesaidiwa na wanakijiji wa kijiji cha Balangdalalu. Walishikamana, walichanga pesa zao, tukasimamia, mimi nikasimamia, ikajengwa hii nyumba. Hii mnavyoona imejengwa mwaka juzi, leo nafikiri mwaka wa 3 4 ndio imejengwa hii nyumba. Kwa Kwa hiyo ilijengwa wakati huyu bwana yuko kitandani hivi hivi. Kajengwa, kaombaomba marafiki zake, sisi ambaye tuko hapa tukasimamia, shughuli kaendelea mpaka hatua iliyofika. Hii ni nguvu za wakazi wa kijiji cha Balangdalalu, kitongoji cha Kitianga. Kwa hiyo uhitaji hasa kwa leo kwa huyu baba, kwa huyu kijana ambaye sasa tunaomba Watanzania na mama yetu, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, tunachokiomba zaidi na kwa Watanzania pia ni namna ya kumtoa huyu kijana hapa apelekwe hospitali kubwa akakutane na madaktari bingwa wa mifupa ili afanyiwe vipimo na kusaidiwa huyu kijana. Na Watanzania tunachoomba ni kumwezesha, kwa sababu hana uwezo, familia ndio hii haina uwezo. Kwa hiyo tunachoomba ni msaada, namna ya kumsaidia huyu mtoto, huyu kijana ili asaidike, akahudumiwe kiubingwa zaidi, kwa sababu tatizo lake sasa tatizo la kawaida, inahitaji madaktari walibingwa. Kwa hiyo apatiwe matibabu, pia akipata matibabu na hali yake ndio hii, basi apatiwe hata na usafiri wa kutembea ili walau aweze kufika hata kanisani, kwa sababu huyu kijana hali hii kama sio kwamba ameokoka huyu angeshakufa. Ni Yesu ndo anamsaidia katika hali hii. Huyu bwana hata juzi tukiwa kwenye harusi hapa, yeye hakula chakula, alikuwa amefunga tena siku ya tatu, amefunga, yuko kwenye ufungo, anafunga katika hali hii, anafunga, anamfunga, anamwomba Mungu ili walau anachohitaji, hitaji lake ni atembee, apate kusimama. Kwa hiyo hata kwa Watanzania tunavyoomba, hata hospitali iko ni mkono wa Mungu. Inawezekana nyinyi leo mmekuja hapa, ndio mkono wa Mungu umefika ili msaada wake upatikane, muujiza wake upatikane. Huu ni muujiza, mimi nauita muujiza. Hata siku ile niliposikia kwamba mnakuja, nikamwambia Paulo, huu ni muujiza. Inawezekana ukawa muujiza wako, ukasimama, ukatembea kama watu wengine. Tuendelee kumwomba Mungu, na yeye aliendelea kumwomba Mungu, na tunaendelea kumwomba Mungu.